Yaani akimaliza huko arudi.
Fadlu haondoki Simba kwa kushindwa. Ili iweke vizuri.
Okay. Liweke sawa.
Fadlu anaondoka Simba moja kwa kufungwa na mtani mara ya 4 mfululizo.
Moja hilo.
Pili, ameshindwa kustahimili matusi, ameshindwa kustahimili kejeli na ameshindwa kustahimili masimango kutoka kwa watu wa Simba, kutoka kwa mashabiki wa Simba.
Ndio kinachofanya aondoke.
Lakini mipango, mikakati ya mwalimu wa Simba ilikuwa ni kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Lakini baada ya mechi ya dabi kuna baadhi ya viongozi walimwataki. Baada ya dabi kuna baadhi ya mashabiki walifanyaje? Walimwataki.
Hakuwa na msaada sehemu yoyote yani.
Si unaona hiyo? Na hiyo ndio sababu kwa hapa kuna walakini. Sasa kama unafunga goli moja na mtani watu wanakutukana namna hii.
Chuma tamu
Ukuja kubwa tano. Sitakuwa kama ligi ya Cuba huko. Mashabiki wanaingia uwanjani.
hoja kupiga.
Mashabiki wenyewe ndio hawa. Wakipigwa chuma moja wanalalamika mawaziri sijui nini sijui nini sijui nini.
Hiyo goli ama wachezaji gani
Nimesema kuna namna ya wachezaji msimu ujao sioni wakicheza Simba Sports Club.
wanaotegemewa Simba pale?
Nimesema kuna aina ya wachezaji siwaoni msimu ujao wakiwepo ndani ya Simba Sports Club.
Kwa sababu ya nini sasa?
Mechi imehukumu. Hakuna mechi yenye maumivu makubwa Tanzania kama kufungwa na Yanga, kama kufungwa na Simba. Simba aliwahi kufungwa goli 5 na Al Ahly. Simba aliwahi kufungwa goli 5 na AS Vita, lakini Simba hakuwahi kumfukuza kocha.
Hawajawahi.
Hakuwahi kuhusishwa kumfukuza kocha. Lakini nenda kaangalie, Simba anashinda mfululizo, anakwenda kucheza na Yanga, anafungwa goli 5, kesho Robertinho akamfukuza.
Mapema.
Simba alikuwa na kocha wao mmoja Mhispaini. Simba unaona vizuri? Wameshinda mfululizo, anaenda kucheza na Yanga CCM Kirumba, Faisal Salum. Kesho taarifa kwa umma inatoka Simba ameachana na kocha. Simba juzi kacheza na Yanga kafungwa goli.
Moja.
Taarifa za kocha Fadlu kufanyaje? Zinaongezeka kila.
Ona hiyo na kwani bado anaweza kaondoka
Sioni akiwa na maisha tena.
Simba pale.
Simoni. Inawezekana asirudi Tanzania.
Unataka kusema inawezekana hiyo ikawa mechi yake ya mwisho hiyo.
Inawezekana asirudi Tanzania.
Baada ya kufungwa mara 4.
Unafungwaje na mtani wako mechi 4 mfululizo upate hata goli moja? Target ya hivi vilabu wakati wanasajili si kwamba wanafikiria tu CAF Champions League, si kwamba wanafikiria tu CAF Confederation, no.
Sawa.
Watu wanachofikiria kwanza, nitamfungaje mtani wangu?
Hiko ndio cha kwanza.
Cha kwanza kabisa, kabla ya kuweka target hizo ambazo wanazozifikiria, wanaweza wakatoka mbele wakamwambia si target yetu ni kufika nusu finali. Wanaweza wakatoka mbele wakamwambia msimu huu tutachukua bingwa CAF Champions League. No. Lakini ndani ya mioyo yao wakiwa wanafanya zile signing, wanachofikiria wao ni kumfunga mtani
Hiyo yaani akili yao ndio inavyoeleza.
moja kwa moja.
Wengine huko tafikiri.
Hawa wazi huko ni plan B, plan C. Wewe kuona timu inalalamika hapa kukosa ubingwa Afrika?
Hapana, sijaona.
Wewe kuwasikia mashabiki au mfano tu mashabiki wa Simba wakati wanafunga goli 5 na AS Vita walilalamika hapa?
Hawakulalamika. Nakumbuka hawakulalamika.
Wanafunga na TP Mazembe chuma 5 chuma 4 walilalamika?
Hawakulalamika.
Na Al Ahly walilalamika?
Hawakulalamika. Ndio tunakushangaza.
Mwanzo wanasema tunafungwa na timu kubwa kwenye bara la Afrika. Lakini kaangalie wanafungwa na timu ambao wao hawasemi ni timu kubwa kwenye bara la Afrika. Kocha anamfukuza.
Hiyo sijaielewa. Hiyo sina maanisha nini hapo, sijaelewa.
Ndio maana nikakwambia kwa namna baadhi ya wachezaji walivyokosa magoli siku ya dabi. Haya zingatie. Eza wale wachezaji waondoke ama kocha aondoke.
Hapo kimoja hapo lazima kichomoke yani.
Upande huo upande huo.
Eza mchezaji aondoke ama kocha aondoke, haiwezekani. Yaani wao wanachoamini ni miko kufungwa na mtani. Choice
Kuelewa?
upo.
Nipo na kusikiliza tu.
Wao wanachoamini kufungwa na Ahly sio kitu,
Ni kawaida.
kufungwa na RS Berkane sio kitu. Tutakuwaje tufungwe na huyu mtani tena mara 4 mfululizo? Haiwezekani. Kuna shida.
Kuna shida.
Na shida kawaida kwanza anaweza kupewa mwalimu. Tukishafika kwenye usajili tunatafuta wale wachezaji wale, yeye na kipa kwa anakosa kosa magoli. Hatari sana eh?
Naona hatari.
Ndio. Na ndio maisha yao.
Kwa maisha yao sasa.
Yaani pande zote hizi. Isipokuwa upande mmoja, huu upande wetu Mungu ametusimamia sana kwenye kipindi hiki. Ngoja zamu ifike. Nitakuja kufurahi na show.
Lakini Dosa kuja kuangalia pia unaposema kwamba kwa kocha wenu Romain Folz ni kwamba hamna kitu ila anabebwa na wachezaji. Kwako unaliona hilo?
Kwangu
Kwamba kocha anabebwa na wachezaji.
mimi na wewe tutakubaliana. Yanga ina wachezaji ambao hawafai kucheza Yanga.
Yanga?
Ina wachezaji ambao hawastahili kucheza Yanga. Kuna wachezaji wapo ndani ya Yanga kama zawadi kutoka kwa Mungu. Kuna wachezaji wapo Yanga kwa sababu inawezekana kwenye kutafuta riziki mbele zaidi kulikuwa na ugumu kupatikana kwao.
Sawa.
Mfano mzuri, leo Yanga inamiliki mchezaji kama Mohamed Doumbia, mchezaji mwenye viwango vya mwisho kabisa. Unajiuliza, huyu mchezaji anacheza Yanga hivi, wale jamaa wa Red Devils wale hawajamuona? Red Devils unajua?
Unajua.
Hivi unajiuliza Mainoo kiungo ambaye anategemewa na Manchester United ana vigezo gani vya kumpita Mamadou Doumbia?
Yaona.
Ndio maana nikasema kuna wachezaji wako Yanga kwa sababu ya zawadi. Kuna wachezaji wako Yanga kwa sababu ni bahati. Mfano huyo Doumbia, mchezaji bora kabisa, lakini yuko. Ukienda kule upande mwingine ule kuna mchezaji mmoja anaitwa Nabii Kamara,
Kamara.
hastahili,
Hastahili kucheza.
lakini wametafuta maisha, wametafuta riziki. Milango ya Ulaya ni migumu,
Kupenya ni ngumu.
visa hazipatikani,
Ndio.
tiketi za ndege kwenda kule hazipatikani, watu wakaja na basi huko.
Mapema.
Sisi tunawaimba tu,
Nabii Kamara.
kumbe kule wamefanyaje? Wamekosa nafasi, lakini actually wana uwezo wa hali ya juu ambao wewe mwenyewe unatamani huyu angekuwa kwenye timu yangu.
Unamezea mate.
Ndio hivyo. Kwa hiyo swala la mwalimu na swala la timu namna inavyocheza, tusubiri muda na saa utafika, tutakuja kufanya utafiti juu ya mwalimu. Mechi mbili hazitoshi kumhukumu mtu moja kwa moja.
Maana tunafahamu kwamba leo Simba anacheza mchezo wake dhidi ya Gaborone. Kwa hiyo inaweza ikawa kwamba leo Fadlu ndio inaweza kawa ndio mchezo wake wa mwisho leo.
Yeah. No question. Na mchezo wake wa mwisho.
Yaani akimaliza huko arudi.
Fadlu haondoki Simba kwa kushindwa. Ili iweke vizuri.
Okay. Liweke sawa.
Fadlu anaondoka Simba moja kwa kufungwa na mtani mara ya 4 mfululizo.
Moja hilo.
Pili, ameshindwa kustahimili Matusi, ameshindwa kustahimili kejeli na ameshindwa kustahimili masimango kutoka kwa watu wa Simba, kutoka kwa mashabiki wa Simba.
Ndio kinachofanya aondoke.
Lakini mipango, mikakati ya mwalimu wa Simba ilikuwa ni kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. Lakini baada ya mechi ya dabi kuna baadhi ya viongozi walimwataki. Baada ya dabi kuna baadhi ya mashabiki walifanyaje? Walimwataki.
Hakuwa na msaada sehemu yoyote ile.
Si unaona hiyo? Na hiyo ndio sababu kwa hapa kuna walakini. Sasa kama unafunga goli moja na mtani watu wanakutukana namna hii.
Chuma tamu
Ukuja kubwa tano sitakuwa kama ligi ya Cuba huko. Mashabiki wanaingia uwanjani.
hoja kupiga.
Mashabiki wenyewe ndio hawa. Wakipigwa chuma moja wanalalamika mawaziri sijui nini sijui nini sijui nini.
Hiyo mawaziri umenikumbusha, nimemsikia Kisugu bwana akiwa analalamika kuhusiana na hilo na hao mawaziri. Kwamba kuna mawaziri pale kuna mkono fulani hivi pale.
Umemsikia?
Nimesikia.
Imetosha basi kama umemsikia.
Wewe umekufikia vipi?
Mimi imenifikia kama vile wewe ilivyokufikia. Lakini kwenye mpira wa miguu kwa karba alokuwa nayo hakustahili kuzungumza maneno kama hayo
Kisugu hakustahili.
hata kidogo. Unajua, ukimzungumzia Mikoi unazungumzia kioo cha jamii.
Sawa.
Muda mrefu sana kwa kwenye tasnia hii, na inawezekana ikawa amefanya kazi kubwa sana kwenye mpira wa miguu, ikawa amefanya kazi kubwa sana kusaidia Simba Sports Club. Unajiuliza, huyu ndio kutoka hadharani kuzungumza hivi?
Lazima mjiulize.
Kwangu mimi haikustahili kabisa.
Haikustahili. Kwa umekosea.
Kwangu mimi, sijui kwake yeye, sababu kila mtu ana maoni yake, kila mtu ana mpango wake, lakini mpango wa mpira wa miguu hakupaswa kwenda hadharani kusema baadhi ya mawaziri. Leo hii mfano jeshi la polisi likiamua kumwambia njoo kituoni, tupe ushahidi, hivi atajibu nini?
Hana cha kujibu.
Leo hii mfano TAKUKURU namwambia njoo kwenye ofisi zetu, tupe ushahidi, atajibu nini?
Hana cha kujibu.
Aache miemko,
Ni miemko tu ile.
aache hasira. This is football.
Kwa punguze miemko na hasira.
Itamkosti. Sisi vijana wake tunampenda, sisi vijana wake tunamfuatilia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukimpoteza mtu kama yule, lazima tukiri kwamba tulikuwa tumeacha pengo kwenye tasnia ya uzungumzaji.
Sawa sawa.
Chesi, umeelewa vizuri?
Mimi nakupata kabisa.
Hakupaswa kuzungumza yale maneno.
Ni hasira ya miemko.
Of course mpira unauma kweli, lakini balance maneno yako. Hawa watu unawataja ni watu wa serikali
Sawa.
na tushabiani sisi kwenye mambo haya. Sisi tuna sehemu zetu za kusemea, kuna sehemu zetu za kwenda kushtaki, si ndio?
Ndio.
Angefuata utaratibu, pengine ingemsaidia akapata ufumbuzi.
Sawa sawa.
Tupo pamoja?
Tupo pamoja.